Karibu sana kwenye update zetu ambazo tumekuwa tukikujuza taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni kukuletea yale yote yaliyojiri katika vilabu mbalimbali. Cha msingi fanya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote kwa uharaka zaidi. Kubwa zaidi, maoni yako ni muhimu, lakini pia tunasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana yote yaliyojiri katika vilabu mbalimbali. Mara baada ya kuwa na tetesi mbalimbali katika sehemu mbalimbali kuhusiana na kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa kutokuweza kuwepo katika milengo fulani ndani ya klabu hiyo. Sasa CAF imetoa listi ya makocha ambao hawataruhusiwa kukaa benchi kwenye mechi za CAF. Kocha wa kwanza ni kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Didier Gomes Da Rosa, ambapo ni Tanzania. Ni mmoja kati ya makocha ambao watakaa jukwaani katika mechi za CAF. Kutokana na kipi basi, ngoja nikufahamishe kwamba CAF wao wanaangalia, wanatumia kigezo cha leseni ya UEFA A Pro ambayo hana Didier Gomes Da Rosa. Kwenye upande wake ana leseni tu ya UEFA A pasina kuwa na UEFA A Pro katika kusimamia hichi ambacho ndicho ambacho anapaswa kukisimamia. Basi kutokana na hicho kutokuweza kuwa na kigezo hicho ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika kusimamia michezo ya CAF, CAF imeweza kutoa taarifa au listi ambayo inamfanya kocha huyo Didier Gomes Da Rosa ni mmoja kati ya makocha ambao watakaa jukwaani katika mechi za CAF. Kwa hiyo hatakuwepo tena katika listi ya makocha ambao atakaa katika benchi kwenye mechi za CAF. Kwa hiyo tusitarajie kumuona Didier Gomes Da Rosa katika benchi kwenye mechi za CAF, basi tutarajie kumuona Didier Gomes Da Rosa katika sehemu ambayo atakuwa anapaswa kustahili, ikiwa na maana atakaa jukwaani na hatokaa tena katika benchi la ufundi kwa ajili ya mashindano ya CAF, kutokana na hichi ambacho kukosa leseni ya UEFA A Pro ambayo hana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na kile ambacho yeye ameweza kukipata. Gomes hajakidhi vigezo, ana leseni ya UEFA A wakati inayotakiwa ni leseni ya UEFA A Pro ambayo yeye hana. Kutokana na hilo basi hatutamuona katika sehemu ya benchi kwenye mechi za CAF, basi yeye atahitajika kukaa jukwaani katika michezo yote ambayo atakuwa akiitazamia. Hii list imeanza kwa Didier Gomes Da Rosa kutokana na kile ambacho wameweza kukitazamia CAF kama CAF katika kuleta kile ambacho inapaswa na kufanya mchezo kuwa mzuri zaidi. Lakini pia kocha wa Simba ngoma ngumu. Shirikisho la Soka Afrika limetoa orodha ya makocha ambao hawataruhusiwa kukaa kwenye benchi la timu hizo ambazo kutokana na kukosa vigezo vya CAF A au UEFA Pro License, ikiwa ni Didier Gomes Da Rosa kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na wengine wengi. Naweza nikakutajia kwa haraka haraka. Erad Mohamed Adil, UEFA Advanced Diploma APR, huyu pia ni miongoni mwa makocha ambao hawatoweza kushiriki katika kukaa sehemu hiyo. Lakini pia Amin Hamisi CAF B kutoka KMKM Tanzania ni miongoni mwa makocha ambao hawataruhusiwa kuwepo katika hicho kitu ambacho wanapaswa kuwepo nacho. Kwa hili ni pigo kubwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na baadhi ya vilabu mbalimbali ambapo makocha wao wamezuiliwa kukaa hapo. Na hiyo ndio taarifa ambayo nilipaswa nikujuze muda si mrefu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwa Didier Gomes Da Rosa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kututembelea kwenye mitandao ya kijamii kwanza Facebook, Instagram pamoja na Twitter.